I greet you in the name of the Lord Jesus Christ,
Nimewasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
the name which is above all names.
jina ambalo liko juu ya majina yote.
And I would like to welcome you to our service today.
Na ningependa kuwakaribisha kwa ya ibada yetu asubuhi hii ya leo.
The Bible says that we should preach the word in season and out of season,
Biblia inasema ya kwamba tuhubiri neno la Mungu wakati unaofaa na wakati ambao haufai.
whether there is a pandemic or not,
Hata kama kuna janga ama hakuna,
whether there are economic troubles or not,
kama kuna shida za kiuchumi ama hakuna,
we should preach the word in season and out of season.
tunastahili kuhubiri neno la Mungu wakati unaofaa na wakati ambao haufai.
And the only way we can be fortified is by hearing the word of God consistently.
Na ile njia tu tunaweza kutiwa nguvu ni kusikia neno la Mungu wakati wote.
The only way we can be energized in the inner man is by hearing the word consistently.
Na ile njia tu mtu wa ndani anaweza kupewa nguvu, kutiwa nguvu ni kusikia neno la Mungu kila wakati.
So we are going to pray before we turn to our Bibles.
Kwa hivyo tutaomba kabla tufungue Biblia.
Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we give you the honor today. You are the only one who is worthy of all praise and worship and adoration. We thank you, Father, because of the word. This word is eternal life. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from your mouth. And dear Lord, we are here, Father, because of that word. I pray that you are going to direct your word, Father, to go to the hearts of our brothers and our sisters and all the needy, Father, and minister to all our needs, especially spiritual needs, Father. Because you said, Father, if we seek the kingdom of God first, the other things will be added unto us, because you know that we need them. We don't want to spend our lives, Father, just thinking about the things that pertain to this flesh. We know that you know our needs. Help us to seek the kingdom of God and its righteousness. And the kingdom of God is a word made life and spirit in our own hearts. So help us, Father, to seek this kingdom and to possess it. And help us also, Father, to have enough support as pertains to this flesh in this life. Have thine own way today, Father. Speak to every brother and every sister and touch every person and minister to all our needs. We give you the glory and the honor. We pray in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. We are going to read from John chapter 14.
Tutasoma Yohana 14.
John chapter 14 from verse 21, from verse 12 to 21.
Yohana 14 kuanzia 12 mpaka 21.
Yeah. Verily, verily, I say unto you, he that believeth on me, the works that I do shall he do also, and greater works than these shall he do, because I go unto my Father. And whatsoever you shall ask in my name, that will I do, that the Father may be glorified in the Son. If you ask anything in my name, I'll do it. If you love me, keep my commandments. And I'll pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever, even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it seeth him not, neither knoweth him. But you know him, for he dwelleth with you and shall be in you. I'll not leave you comfortless, I'll come to you. Yet a little while, and the world seeth me no more. But you see me, because I live, you shall live also. At that day you shall know that I am in my Father, and you in me, and I in you.
Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenyu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha nyinyi yatima, naja kwenyu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Ni kwa sababu mimi ni hai, Ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Amen. You may be seated, and the Lord bless his word.
Naweza kuketi na Bwana abariki neno lake.
So today, by the grace of God,
Leo kwa neema za Mungu
we want to speak about displaying the potentials of Christ.
tunataka kuongea kuhusu kuonyesha nguvu za Kristo.
Yeah, displaying the potentials of Christ.
Kuonyesha nguvu za Kristo.
We know that the bride has the potentials of Christ.
Tunajua bibi harusi ako na nguvu za Kristo.
So in other words, what Christ was,
Kwa hivyo kwa maneno mengine, kile Kristo alikuwa,
when we see him manifested here in the Gospels,
tukimuona akidhihirishwa hapa katika habari njema,
the potentials to be like that is already in the bride.
hizo nguvu kama hizo tayari ziko kwa bibi harusi.
And that is a prophetic word.
Na hilo ni neno la unabii,
It is a sure word of prophecy
na ni neno la lazima la unabii,
that because the bride has the potentials of Christ,
ya kwamba kwa sababu bibi harusi ako na nguvu za Kristo,
she is going to come forth in his image.
atatokea akiwa na sura ya Yesu Kristo.
And when we come into this life,
Na tukikuja katika maisha haya, nabii anasema
the prophet says, we come with the equipment that we need in order to manifest Jesus Christ.
ya kwamba tunakuja na zile vitu tunahitaji ili tudhihirishe Yesu Kristo.
We come with the equipment that we need
Tunakuja na zile vitu tunahitaji
in order to express the will of God for that time
ili tuweze kudhihirisha mapenzi ya Mungu ya wakati huu,
and to carry out the commission that we are supposed to carry out.
na tufanye ile kazi ambayo tunastahili kufanya wakati huu.
You see, the whole purpose of this message
Shabaha yote ya ujumbe huu
is to make the sons and daughters of God understand themselves.
ni kufanya wana na binti za Mungu wajielewe, sio kufanya kikundi,
It's not to make an organization. It's not for debate.
na hii si ya kujadiliwa,
It's to make the sons and daughters of God know who they are
ni kufanya wana na binti za Mungu wajijue hawa ni nani na wakanyage katika sehemu yao.
and step into their position. And many times we live below our privileges
Na mara nyingi tunaishi chini ya yale mambo ambayo tumeahidiwa
because of lack of revelation.
kwa sababu ya kukosa ufunuo.
Like that woman who was suffering,
Kama ule mwanamke ambaye alikuwa anateseka
her son had gone away to India to study medicine.
na mwanaye alikuwa ameenda upande wa India kusomea mambo ya utabibu,
And he started working and was sending her money every month.
na akaanza kufanya kazi, na alikuwa anamtumia pesa kila mwezi.
He was sending Indian currency.
Alikuwa anatuma pesa zikiwa pesa za kutoka huko India,
But the mother did not know that this was money.
lakini huo mama hakuwa anajua ya kwamba hizo ni pesa.
She only thought these were some beautiful flowers the son was sending her every month.
Alifikiria tu ni maua maridadi mwanaye alikuwa anamtumia kila mwezi.
So finally she came to a place of poverty,
Kwa hivyo mwishowe akakuja akawa na umaskini mwingi,
and the water and power supply were disconnected
na maji na hata nguvu za umeme zote zikakatwa
because she had not paid for those services.
kwa sababu hakuwa amelipia huduma hizo.
But the welfare people from the government decided to come to her,
Lakini wale watu wa nia njema kutoka kwa serikali wakafikiria kuja kwake,
and they wanted to establish what the matter was.
na walitaka kujua shida ni nini.
And when they came to her place, they asked her, do you have any relatives?
Na wakati walikuja kwake wakamuuliza kama alikuwa na watu ambao ni wa ukoo wao.
I have a son. She said, I have a son, but he went away to study in India.
Akasema ako na mwanae ambaye alienda kusomea upande wa India.
And they asked her, does he support you in any way?
Na wakamuuliza kama huwa anamsaidia kwa njia yoyote.
And she said, he only sends me some beautiful flowers every month.
Na akasema yeye tu huwa anamtumia maua ambayo ni maridadi kila mwezi.
And they said, can we see the flowers?
Na wakasema tunaweza kuona maua hayo.
And she had put them in the Bible.
Na alikuwa ameweka maua hayo kwa Biblia.
And it was Indian currency. These were notes.
Na pesa hizi zilikuwa pesa za huko India.
And when these people computed,
Na wakati hawa watu walihesabu hizi pesa,
they found it was $20,000. It was the equivalent of $20,000,
wakaona ilikuwa ni inatoshana na dola 20,000,
which was more than she needed for to restore those services and for her upkeep.
na hiyo ilikuwa ni zaidi ya yale mahitaji yote alikuwa anahitaji.
And here she was suffering and she was sick.
Na hapa alikuwa anateseka na pia alikuwa mgonjwa.
No water in the house and no electricity,
Hakukuwa maji kwa nyumba, hakukuwa na umeme kwa nyumba,
because she did not have the knowledge that this was money.
kwa sababu hakuwa anajua ya kwamba hizi ni pesa.
It was lack of revelation.
Ilikuwa ni ukosaji wa ufunuo.
And when somebody has no revelation, you live below your privileges.
Na wakati mtu hana ufunuo, anaishi chini ya yale mambo ambayo anastahili.
You fail to use what you are entitled to.
Unakosa kutumia yale ambayo ni yako.
That's right.
Hiyo ni ukweli.
So the whole idea of this message
Kwa hivyo mpango wote wa ujumbe huu
is to bring the sons and daughters of God into the revelation of who they are.
ni kulete wana na binti za Mungu katika ufunuo, wajielewe hawa ni kina nani,
And so they may see their position and their inheritance and their rights.
ili waweze kuchukua kuona nafasi yao na haki zao.
It is a time of self-discovery.
Ni wakati wa kujitambua sisi wenyewe.
That is why the Bible says in 1 Corinthians 13,
Ndiposa Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 13
when that which is perfect is come,
ya kwamba wakati kile ambacho ni kikamilifu kitakuja,
that which is in part shall be done away with,
kile ambacho kiko katika sehemu kitaondolewa,
and then you shall know yourself as you are known.
na kutoka hapo utajielewa jinsi unavyojulikana.
And knowing yourself is very important,
Na kujijua ni jambo muhimu sana,
because you cannot have perfect faith without knowing yourself.
kwa sababu huwezi kuwa na imani kamilifu bila kujijua we mwenyewe.
In a message called Perfect Faith,
Katika ujumbe ambao unaitwa imani kamilifu, nabii anatueleza
the prophet tells us, you come to perfect faith by knowing your position.
ya kwamba unapata imani kamilifu kwa kujua nafasi yako.
When you know your position, then you can come into perfect faith.
Wakati unajua nafasi yako, kutoka hapo unaweza kupata imani kamilifu.
But you cannot come into perfect faith without knowing your position.
Lakini huwezi kupata imani kamilifu bila kujua nafasi yako.
And the whole idea of ministry
Na sababu yote ya huduma
is to bring the sons and daughters of God into their position.
ni kulete wana na binti za Mungu katika nafasi zao.
There's a quotation here in the message called Why Christ Speak.
Kuna nukuu hapa katika ujumbe ambao unasema kwa nini ulie nena.
Let us hear what it says.
Wacha tusikie inasema namna gani.
Paragraph 29.
Aya ya 29.
Many times when we look at the scriptures,
Mara nyingi tunapoangalia maandiko
in our own way of looking,
katika njia yetu ya kuangalia inaonekana ikiwa ngumu sana.
it seems very hard. But if we study it a little while,
Lakini kama tunaweza kusoma soma kidogo,
we find out that the all-wise God knows just what he is doing.
tunaweza kuona ya kwamba Mungu ambaye ni mwenye hekima yote anajua nini anafanya.
And he knows how to do these things and how to deal with man.
Na anajua jinsi ya kufanya mambo haya na jinsi ya kushughulika na binadamu.
He knows what is in man.
Anajua ni nini kiko katika binadamu, anamjua na sisi hatumjui.
He knows him. We don't. People don't know you, but God knows you.
Watu hawakujui lakini Mungu anakujua.
We only know from the intellectual side.
Tunajua tu kupitia upande wa kiakili tu.
He, that is God,
Yeye ambaye ni Mungu
knows what is really in the man.
anajua ni nini hasa iko ndani ya mtu.
God knows the potentials which are in you.
Mungu anajua nguvu ambazo ziko ndani yako.
No matter how much people try to break your heart.
Haijalishi watu wanakuvunja moyo namna gani,
Because you have people whose sole mission is to break the hearts of others.
kwa sababu kuna watu ambao kazi yao ni kuvunja wengine mioyo tu.
In the business world, they call them dream stealers.
Katika ulimwengu wa kibiashara wanaita waibaji wa ndoto za watu.
Ulimwengu wa biashara. Somebody who steals your dream.
Mtu ambaye anaimba ndoto yako.
But when God has put some potentials in you,
Lakini wakati Mungu ameweka nguvu ndani yako,
just understand that it is going to come to fruition.
elewa ya kwamba nguvu hizo zitadhihirika.
So people don't know you. They only see you on the outside.
Kwa hivyo watu hawakuelewi, hawakujui, wanakuona nje tu, lakini hawajui ni nini Mungu ameweka ndani yako.
But they don't know what God has put in you. And that is why you should not be preoccupied with what people say about you.
Na diposa huwezi kufikia, hustahili kufikiria sana watu wanasema nini juu yako.
You should be concerned about with what God says about you.
Unatakikana kujishughulisha na yale Mungu anasema juu yako.
And he goes on to say here,
Na nabii anaendelea hapa kusema
he knows what is really in the man.
anajua ni nini hasa iko ndani ya mtu.
Moses was born in this world and a gifted boy.
Musa alizaliwa hapa ulimwenguni akiwa na karama.
He was born to be a prophet,
Alizaliwa awe nabii na awe mkombozi.
a deliverer. Hear what the prophet says now.
Sikia sasa vile nabii anasema,
He was born with the equipment born in him.
Ya kwamba alizaliwa na karama hiyo ikiwa kifaa hicho ikiwa ndani yake.
Vifaa, vifaa. He was born with the equipment born in him.
Alizaliwa na kifaa kikiwa ndani yake,
As every man that comes into this world is born with this equipment.
kama vile tu mtu yoyote anayekuja dunia hii anakuja na hicho kifaa.
As I firmly believe in the foreknowledge of God, the predestination.
Kama ninavyoamini mambo ya kuchaguliwa kimbele ya Mungu,
You see what the prophet says about you and me.
unaona vile nabii anasema kuhusu wewe na mimi,
That when you come into this life,
ya kwamba wakati unakuja kwenye maisha haya
you come with this equipment in your life.
unakuja na hicho kifaa katika maisha yako.
Moses was born with a gift of deliverance.
Musa alizaliwa na karama ya ukombozi,
It was always in him, but it needed the rising of the sun.
na wakati wote ilikuwa ndani yake, lakini ilihitaji kuchomoza kwa jua.
So for him, it was a time of self-discovery.
Kwa hivyo kwa yeye ilikuwa wakati wa kujitambua yeye mwenyewe.
The same thing the angel did to the prophet when he came to him in the cave.
Hivyo hivyo tu wakati na malaika alikuja kwa nabii pale katika pango, aliambia nabii
He told him, I have come to make you understand your misunderstood life.
ya kwamba nimekuja ili uweze kuelewa, uweze kujielewa, uweze kuelewa maisha yako ambayo haieleweki.
Maisha yako yasiyoeleweka. That's right.
Hiyo ni ukweli.
He was coming to make him understand who he was.
Alikuwa anakuja kumujulisha yeye ni nani.
He was born with that equipment,
Alizaliwa akiwa na kifaa hicho,
but the Spirit of God came to give him the understanding
lakini Roho wa Mungu alikuja kumpatia ufahamu
and to move him into his position to work for God.
na aweze kumweka katika sehemu yake ili amtumikie Mungu.
Now today in the message,
Siku hii ya leo katika ujumbe
there is a lot of sectarianism in the message. Vikundi.
kuna vikundi nyingi sana katika ujumbe.
The spirit of sectarianism
Hiyo roho ya vikundi
has permeated message believers.
imeingia katika waaminio wa ujumbe,
Just like we find in the book of Corinthians,
kama tunavyoona katika kitabu cha Wakorintho, mahali kulikuwa na vikundi,
where we had sects. We had people who belonged to Paul or to Apollos,
kulikuwa na wengine walikuwa wanasema ni wa Apolo,
and others Paul,
na wengine wakasema ni wa Paulo, na wengine wakasema ni wa Petro,
others Peter, and others say they belonged to Christ.
na wengine wakasema ni wa Kristo.
And Paul rebuked them because they were trying to divide Christ.
Na Paulo akawakemea kwa sababu walikuwa wanajaribu kugawanya Kristo.
They had started having personality cults in the message.
Walikuwa wameanza kuwa na vikundi katika ujumbe,
And these things that we read in the Bible were examples for us.
na mambo haya tunayosoma katika Biblia yalikuwa mifano kwetu.
And that spirit of sectarianism is very much alive in the message.
Na hiyo roho ya vikundi iko na uzima katika ujumbe.
We have very many kinds of groups.
Tuko na vikundi aina nyingi sana,
And every group claims to be the standard.
na kila kikundi kinasema ndicho kipimo.
And because of those reasons,
Na kwa sababu ya sababu hizo, kwa sababu ya hizo vikundi,
because of sectarianism, people destroy fellowship with one another.
watu wanaharibu ushirika mmoja na mwingine.
So a brother finds that you don't belong to his camp.
Kwa hivyo ndugu wanaona wewe si wa kambi yao,
So he decides that you are not a believer
kwa hivyo wanafikiria wewe sio mwaminio, ama wewe wewe si kamili katika imani, kwa sababu hauko katika kambi yake.
or you are not sound in the faith because you are not in his camp. And you see, that is the same thing which happens in the denominations.
Unaona jambo hilo ndilo ambalo linafanyika katika madhehebu.
And that tells you that the denominational spirit is very much alive in the framework of the message.
Na hii inakuambia kwamba roho hii ya madhehebu iko na uzima katika vikundi vya waaminio.
People come into the message
Watu wanakuja katika ujumbe
and they don't get a total deliverance.
na hawapati ukombozi kamilifu.
So they come with the hangover of the denominations.
Kwa hivyo wanakuja wakiwa na mabaki ya madhehebu.
So the same spirit which organizes denominations
Kwa hivyo roho hiyo ambayo inatengeneza madhehebu
crosses over into the message framework
inavuka, inakuja katika waaminio wa ujumbe
and begins manifesting itself in the same way it does in the denominations.
na inaanza kujidhihirisha jinsi ambavyo inajidhihirisha katika madhehebu.
And people break fellowship,
Na watu wanavunja ushirika, watu wanakuwa na uadui mtu na mwingine,
people become rivals, and there is a lot of infighting
na kuna vita nyingi sana huko ndani na mambo ya kuharibu sifa za wengine,
and character assassination simply because people are fighting for their camps.
kwa sababu watu wanapigania kambi zao.
And the Bible says in the book of Jude,
Na Biblia inasema katika kitabu cha Juda
contend for the faith that was once delivered to the saints.
ya kwamba upiganie imani ambayo iliwachiwa waaminio watakatifu.
Watakatifu.
You cannot contend for a group,
Hauwezi kupigania kikundi,
because every group has three kinds of believers:
kwa sababu kila kikundi kiko na waaminio aina tatu: mwaminio wa ukweli, au yule ambaye haamini, na yule mwaminio wa kujifanya.
the genuine believer, the unbeliever, and the make-believers. So you cannot contend for a group.
Kwa hivyo huwezi kupigania kikundi,
And we are not to contend for groups.
na hatustahili kupigania vikundi.
We are to contend for the faith which has been restored.
Tunatakikana kupigania imani ambayo imerejeshwa, ililetewa waaminio watakatifu mara moja
It was delivered once to the saints, mara moja, and it was lost during the Dark Ages.
na ikapotea wakati wa giza,
But through the prophet of Elijah, the ministry of the prophet Elijah,
lakini kupitia kwa huduma ya nabii Elijah
it has been restored, and that is what we are to contend for.
imani hii imerejeshwa na ndio tunastahili kupigania.
We are not here to fight for camps.
Hatuko hapa kupigania kambi.
There is no camps which can qualify to go to heaven.
Hakuna kambi ambayo inaweza kuhitimu kwenda mbinguni.
And in fact, the prophecies is not a group affair.
Na nabii anasema hii si mambo ya vikundi.
He says that his revelation is with the individual.
Nabii anasema ufunuo uko na mtu binafsi.
God identifies himself with an individual brother or a sister.
Mungu anajidhihirisha mwenyewe katika ndugu na dada fulani.
And revelation is not collective.
Na ufunuo si wa watu wote.
Everybody has to get the revelation for himself or herself.
Kila mtu lazima apokee ufunuo kwa sababu yake mwenyewe.
And those people who get the revelation and come into the new birth
Na wale watu wanapata ufunuo na wanazaliwa mara ya pili,
become the mystical body of Jesus Christ.
wanakuwa hawa ndio mwili wa asili wa Yesu Kristo.
They are the people that Christ is going to rapture.
Hawa ndio watu ambao Kristo atanyakua.
So there is no wisdom in fighting for a group.
Kwa hivyo hakuna hekima yoyote kupigania kikundi.
That is a denominational spirit.
Hiyo ni roho ya madhehebu.
That is why you find when the denominations are fighting,
Na diposa unaona wakati dini zinapigana,
sometimes they even have armed warfare.
saa zingine mpaka huwa wanapigana vita ambayo ni ya silaha.
They pick up implements and tools to fight one another.
Wanachukua silaha wanaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe.
And that spirit comes among the message believers,
Na hiyo roho imekuja katika waaminio wa ujumbe,
and people fight even on the internet,
na watu hata huwa wanapigana hata katika mitandao,
mtandao, and destroying the reputation of others.
na wanaharibu sifa za wale wengine.
And in all those things,
Na katika mambo hayo yote,
all those sects in the message,
hizo vikundi zote katika ujumbe,
that is still not the church of the living God.
hiyo sio kanisa la Mungu aishie.
Having a group going by this name,
Kuwa na kikundi kinaenda na jina hili
having another group going by another name,
na kikundi hiki kingine kinaenda na jina hili lingine, hiyo sio kanisa ya Mungu aishie milele.
that is not the church of the living God. Those are groups that people form just like in the denominational world.
Hizo ni vikundi ambazo watu wanatengeneza jinsi ya madhehebu wanavyotengeneza.
The true church of Jesus Christ is a mystical body.
Lakini kanisa la ukweli la Yesu Kristo ni mwili wa siri, na hauwezi kufanya hiyo dhehebu.
And you cannot organize that. When the prophet preached the message,
Wakati nabii alihubiri ujumbe,
5 definite identifications of the church of the living God.
mambo tano ya kudhihirisha kanisa la Mungu,
He said that the church of the living God
nabii alisema kanisa la Mungu aishie
is a messianic empire.
ni ufalme wa mtu wa mafuta wa Masihi,
And the Messiah himself is the head of that empire.
na Masihi yeye mwenyewe ndiye kichwa cha ufalme huo.
And he said because the Messiah is the head of that empire,
Na akasema kwa sababu Masihi ndiye kichwa cha ufalme huo,
you cannot organize that empire.
hauwezi kufanya ufalme huo kuwa dhehebu.
There is no human being who can organize the kingdom of the Messiah,
Hakuna binadamu yoyote anaweza kufanya dini ufalme wa Masihi,
because the Messiah is the king himself,
kwa sababu Masihi yeye mwenyewe ndiye mfalme,
and he is the one who baptizes members into that kingdom.
na ni yeye anabatiza watu kuwaingisha kwenye ufalme huo.
And you don't come another way.
Na hauingii kwa njia nyingine, unakuja tu kupitia kuzaliwa mara ya pili.
You only come through the new birth. And he is the one who gives the new birth.
Na yeye ndiye anapeana kuzaliwa mara ya pili.
So that is a true church.
Kwa hivyo hilo ndilo kanisa la ukweli.
Hear what the prophet says in the message, Christ is the mystery of God revealed.
Sikia vile nabii anasema katika ujumbe, Kristo ni siri ya Mungu kama imefunuliwa.
We can only say it is unfortunate.
Tunaweza kusema tu ni jambo ambalo halistahili,
It is unfortunate
ni
Ni jambo la kuvunja moyo
Ni jambo la kuvunja moyo
that we have the denominational spirit well alive in the message.
ya kwamba tuko na roho hii ya dhehebu ikifanya kazi katika ujumbe.
But in the true bride of Jesus Christ,
Lakini katika bibi harusi wa ukweli wa Yesu Kristo,
the true bride of Jesus Christ, even though she is among message believers,
bibi harusi wa ukweli wa Kristo, hata kama ako miongoni mwa waaminio,
the true bride is not contaminated with that spirit.
bibi harusi wa ukweli hajinajisi na hiyo roho.
You see, the prophet says, when you get this revelation,
Tunaona nabii anasema ukipokea ufunuo huu,
he says that your womb is closed.
nabii anasema tumbo la uzazi linafungwa.
Tumbo la uzazi. You cannot commit spiritual adultery
Hauwezi kufanya mambo ya usherati ya kiroho kwa sababu hakuna nafasi kwa mbegu nyingine.
because there is no room for another seed. That is right, and these are the individuals around the world.
Na hawa ni watu binafsi kote duniani.
And it is very foolish
Na ni jambo la kukosa hekima sana
for people to fight for their camps.
watu kupigania kambi zao.
God does not value camps at all.
Mungu hana haja kabisa na hizo kambi,
He is interested in those elected individuals,
kwa sababu Mungu anashughulika na wale ambao wamechagua,
the people who are meant to receive the new birth,
watu ambao wanastahili kupokea kuzaliwa mara ya pili,
the people who are meant to come up in the image of Jesus Christ.
watu ambao wanastahili kuwa na kimo cha Yesu Kristo.
That is why in another place he says,
Ndio sababu katika mahali pengine anasema
the true church of the living God is Mark 16 in action.
ya kwamba kanisa la ukweli la Mungu ni Marko 16 ikidhihirishwa,
And he says all else outside of that is false.
na anasema mambo yote nje ya hiyo ni ya uongo.
Let us read this quote here from Christ is the Mystery of God Revealed.
Tusome nukuu hii kutoka Kristo ni Siri ya Mungu kama Imefunuliwa.
He says, but the only way you are saved is by know him by revelation.
Na ile njia tu unaweza kuokolewa ni kumjua kwa njia ya ufunuo.
If I can take the Presbyterian doctrine
Kama ninaweza kuchukua fundisho la Kipresbiteri
and tie you Pentecostal till you won't know,
na niwafunge wa Pentekosto mpaka hamtajua,
using the doctrine of that denomination,
nikitumia fundisho la hiyo dini,
he can show Pentecostals many things they know nothing about.
anaweza kuonyesha Wapentekosto mambo mengi ambayo hawajui mambo yake.
I can take the Baptist doctrine
Ninaweza kuchukua fundisho la Baptisti
and show you Pentecostals a million things that you know nothing of.
na niwaonyeshe Wapentekosto mambo milioni 1 ambayo hamjui.
In other words, people know a lot of doctrines in the Word of God.
Kwa njia nyingine watu wanajua mafundisho mengi sana katika neno la Mungu.
And that knowledge of doctrines does still not make you the church of the living God.
Na
Does not make you the church of the living God.
kujua hizo mafundisho haikufanyi kuwa kanisa la Mungu aishie.
And so is it in the message.
Na ni hivyo hivyo tu hata katika ujumbe.
People are fighting all the time about doctrine.
Watu wanapigana wakati wote kuhusu mafundisho,
And many times people are fighting. This one is fighting that one, and none has the life of Christ.
na mara nyingi huyu anapigana na huyu na hakuna hata mmoja ako na uzima wa Kristo.
So this is just like theological warfare.
Kwa hivyo hii ni kama vita tu ya theolojia.
Because people are fighting over doctrine,
Kwa hivyo kwa sababu watu wanapigana kuhusu fundisho,
but none has the life of Jesus Christ.
lakini hakuna hata mmoja ako na uzima wa Kristo.
And the prophet says, if you miss that life, you cannot come up in the resurrection.
Na nabii anasema ukikosa uzima huo hauwezi kufufuka.
And people fight just like the denominations do because of doctrine.
Na watu wanapigana tu jinsi ambavyo madhehebu wanapigana kwa sababu ya mafundisho.
Hear what he says now. I can take the Baptist doctrine
Ninaweza kuchukua fundisho la Baptist
and show you a million things that you know nothing of.
na nikuonyeshe mambo milioni 1 ambayo haujui juu yake.
That is right.
Hiyo ni ukweli.
But that is not it.
Lakini sio hiyo.
That is not his church.
Lakini hiyo sio kanisa yake.
Having a million things about doctrine and the like is not his church.
Kuwa na mambo milioni 1 kuhusu fundisho na una uzima si kanisa lake.
His church is himself revealed
Kanisa lake ni yeye mwenyewe kama amejifunua
and expressed by the word itself that he is God.
na kudhihirishwa na neno lenyewe ya kwamba yeye ni Mungu.
The church of the living God
Kanisa la Mungu aishie si kikundi,
is not an organization, is not a sect in the message.
na si kikundi katika ujumbe,
The church is himself revealed in the people.
lakini kanisa hilo lenyewe linajifunua, linafunuliwa katika watu.
No, the church is himself revealed in the people. Is Christ revealed in the people?
Kanisa lenyewe ni Kristo akidhihirishwa ndani ya watu,
That Christ has to step into those individuals,
ya kwamba Kristo lazima aingie kwenye watu hawa binafsi,
and then when they start living that life,
na wakati wanaanza kuishi hayo maisha,
that is the evidence that they are the church of the living God.
hiyo ndio ishara ya kwamba ni kanisa la Mungu aishie.
Another place the prophet says,
Mahali pengine nabii anasema
when we see signs and wonders among a group of people,
ya kwamba tukiona ishara na maajabu katika kikundi cha watu,
that shows these people are the property of God.
hii inaonyesha watu hawa ni mali ya Mungu,
Because the life of Christ is in them.
kwa sababu uzima wa Kristo uko ndani yao.
The bride takes on the name and the life of the bridegroom.
Bibi harusi anachukua jina na maisha ya bwana harusi.
The bride and the bridegroom become one.
Bibi harusi na bwana harusi wanakuwa kitu kimoja.
So we are saying that the bride has the potentials of Christ,
Kwa hivyo tunasema bibi harusi ako na nguvu za Kristo,
and only she can display the true ministry of Jesus Christ.
na ni yeye tu anaweza kuonyesha huduma ya ukweli ya Yesu Kristo,
Because we know we have people, especially in the Pentecostal world,
kwa sababu tunajua kuna watu hasa katika dunia ya Kipentekosto
who have signs and wonders and are not converted.
ambao wako na ishara na miujiza lakini hawajakombolewa.
There are men who have never been saved,
Kuna watu ambao hawajawahi kuokolewa
but they have the signs and the wonders.
lakini wako na ishara na maajabu, na tunajua haya ni mapenzi ya kukubaliwa,
And we know this is permissive will. It's just like Balaam, who had manifestation of gifts,
kama vile tu Balaam alikuwa na madhihirisho ya karama,
but could not walk in the perfect will of God.
lakini hangetembea katika mapenzi makamilifu ya Mungu.
He did not have the capacity in his heart to obey the word of God.
Hakuwa na kitu ndani yake cha kutii neno la Mungu,
That is why he went back to God to seek a second opinion.
na diposa alirudi tena kwa Mungu ili atafute ono lingine la pili.
And yet we know God's first decision is his only decision,
Na tunajua ya kwamba maamuzi ya kwanza ya Mungu ndio hayo tu maamuzi,
because he cannot have a better idea.
kwa sababu hawezi kuwa na jambo lingine nzuri kuliko hilo.
God is not like you and me who are learning all the time.
Mungu sio kama wewe na mimi ambao tunasoma kila wakati.
The thoughts that he has today
Mawazo ambayo Mungu ako nayo leo
are the same thoughts that he has had for eternity,
ni yale mawazo amekuwa nayo umilele, kwa sababu wakati wote umilele yeye ni mkamilifu, yeye haongezei maarifa yoyote.
because he is perfect forever, for eternity. He is not adding knowledge. And so when he told Balaam, don't go and curse those people,
Kwa hivyo wakati aliambia Balaam usiende kulaani watu hawa,
Balaam should have known better than to come back for a second opinion.
Balaam angejua vizuri badala ya kurudi tena kwa Mungu.
God does not change his mind about his word.
Mungu habadilishi mawazo yake kuhusu neno lake,
And we should never seek to change the mind of God.
na hatustahili kutafuta kubadilisha mawazo ya Mungu,
Instead, we should seek to conform to the will of God.
lakini tunastahili kutafuta kila wakati mapenzi ya Mungu.
We are the ones who are to change to fit in the word of God, not God to change.
Sisi ndio tunastahili kubadilisha ili tulingane na neno la Mungu, lakini sio Mungu abadilike.
And when we talk about the elect of God,
Na tukiongea mambo ya wateule wa Mungu,
we have already said they have the potential to be like Christ.
tumesema ya kwamba wako na nguvu za Kristo.
There's a receiver in their lives.
Kuna kipokezi katika maisha yao,
There is something which is usually struck by the Spirit of God
kuna kitu ambacho huwa kinagongwa na Roho wa Mungu
to bring forth what God had in his mind.
ili iweze kulete kile ambacho Mungu alikuwa nacho kwenye nia yake.
You know, it is something great because the prophet says, for example,
Ni kitu kikuu kwa sababu nabii anasema kwa mfano, katika mahali hapa
in this place here, we have bodies of people which are traveling, which are, I mean, they are cutting across, going through this place,
tuko na mili ya watu ambao wanakata wakienda hapa na hapa,
in all kinds of colors and garments.
na marangi ya kila aina na nguo za kila aina,
Because when you make a move or you make a turn,
kwa sababu wakati unatembea ama unageuka,
the waves of that move go all over the world.
mambo hayo ya kugeuka huku inaenda kote duniani.
The waves go all over the world,
Mzunguko huo unaenda kote duniani, lakini watu hawawezi kuona.
but people cannot see it. That is why, for example, when you have a television set,
Diposa wakati uko na TV,
somebody who is speaking in a foreign country
mtu ambaye ananena akiwa nchi nyingine ya ugeni
appears on the television screen.
anaonekana hapo kwa TV,
And yet you cannot see the person with your natural eyes.
na hauwezi kuona mtu huo na macho yako ya kawaida,
Because there's a device in the television set
kwa sababu kuna kifaa katika hiyo television
that, you see, that image comes all the way and hits that particular device.
ambayo inaleta picha hiyo kutoka huko mbali, inagonga hicho kifaa,
And then there is a way of that device processing that picture
na kuna njia ya kifaa hicho kutengeneza hiyo picha
and displaying Displaying the same to the viewers.
na inaonyesha picha hiyo kwa watazamaji.
And that is in the world of technology.
Na hiyo iko katika dunia hii ya teknolojia.
The same happens in the invisible world.
Hivyo hivyo ndivyo inafanyika katika dunia ambayo haionekani na macho.
The prophet says that when you get something from God,
Nabii anasema ukipokea kitu kutoka kwa Mungu
it shows that you have a receiving set.
inaonyesha ya kwamba uko na kifaa cha kupokea,
And then God has a sending set.
na Mungu naye ako na kifaa cha kutuma.
He is the one who sends that,
Ni yeye anatuma hicho kitu, nawe unapokea,
and then you receive it. And it is not everybody who is qualified to receive that.
na si kila mtu anahitimu kupokea kitu hicho.
That is why when Cain and Abel went to sacrifice,
Ndiposa wakati Kaini na Abel walienda kumtolea Mungu dhabihu,
before Abel sacrificed, before Abel could offer his sacrifice,
kabla Abel atoe dhabihu yake,
Dhabihu, revelation struck his soul,
ufunuo uligonga nafsi yake
such that when he was sacrificing,
hivi ya kwamba wakati alikuwa anatoa hiyo dhabihu
he was expressing something that God had sent to him.
alikuwa anadhihirisha kitu ambacho Mungu alikuwa amemtumia.
And then now we see the picture of a man who is slaughtering a lamb.
Na hapo sasa tunaona picha ya mtu ambaye anachinja mwana kondoo.
It was first in the mind of God.
Kwanza ilikuwa kwenye mawazo ya Mungu,
And here we have a man who has a receiver.
na hapa tuko na mtu ambaye ako na kipokezi,
And what was in the mind of God was transmitted to the man with the receiver.
na kile ambacho kilikuwa kwenye nia ya Mungu kinapelekwa kwenye mtu mwenye ako na kipokezi,
And when it struck his soul where the receiver is,
na wakati inagonga nafsi yake mahali ambapo pako na hicho kipokezi, inaonyesha picha.
it displayed the picture. We see a man slaughtering a lamb,
Tunaona mtu akichinja mwana kondoo
which was actually the will of God.
ambayo hasa ilikuwa ni mapenzi ya Mungu.
When it was the will of God in his mind,
Wakati ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kwenye nia yake, hatungeijua.
we could never know it. But when Abel killed that lamb,
Lakini wakati Abel alichinja huo mwana kondoo,
we could now see the thought of God expressed.
sasa tungeona mawazo ya Mungu yakidhihirishwa.
That's right. Even the bride of Jesus Christ
Hata bibi harusi wa Yesu Kristo,
is a manifestation of the mind of God in this hour.
yeye ndiye madhihirisho ya nia ya Mungu katika saa hii.
If God were to remain silent, nobody would ever know what he is thinking.
Kama Mungu anaweza kukaa kama amenyamaza, hakuna mtu anaweza kujua anawaza nini.
But when God sends his word,
Lakini wakati Mungu anatuma neno lake,
he sends the revelation to a people who have the receiver,
anatuma ufunuo kwa watu ambao wako na vipokezi,
and it strikes the receiver,
na inagonga hiyo kipokezi.
then it is processed and starts displaying that picture.
Kutoka hapo inatengenezwa na inaanza kudhihirisha hiyo picha.
Then when you look at those people,
Ukiangalia hawa watu,
we can truly say this is what was in the mind of God.
tunaweza kwa ukweli kusema hiki ndicho kilikuwa kwenye nia ya Mungu.
And that is why the prophet says that God is his own interpreter.
Na diposa nabii anasema ya kwamba Mungu ndiye mtafsiri wake yeye mwenyewe,
And how he interprets his word
na vile anatafsiri neno lake
is by quickening that word in the people who are predestinated.
ni kwa kuweka uhai neno hilo katika watu ambao walikusudiwa kimbele.
Then they go forth manifesting that word.
Kutoka hapo wanaenda wakidhihirisha neno hilo,
And they don't have to strain or to struggle to manifest that word
na hawastahili kung'eng'ana kudhihirisha neno hilo kwa sababu walikuja wakiwa na hicho kifaa.
because they came with the equipment. So when God sends the transmission
Kwa hivyo wakati Mungu anatuma neno na inagonga kifaa hicho,
and strikes that equipment, then that equipment in turn reflects Christ to the world.
kifaa hicho baadaye kinadhihirisha Yesu Kristo kwa dunia.
That is why Paul could say, I no longer live,
Ndiposa Paulo angesema sio mimi niishie,
but Christ liveth in me.
lakini ni Kristo anaishi ndani yangu.
And Zechariah says it is not by power nor by might.
Kama
Zechariah pia anasema, it's not by power nor by might, but by my spirit.
Zakaria pia anasema ya kwamba si kwa nguvu ama kwa uweza, lakini ni kwa Roho wa Mungu.
God sending something to your heart because you are one of the elect of God.
Mungu anatuma kitu kwenye nafsi yako kwa sababu wewe ni mmoja wa wateule wa Mungu.
And then you start displaying the picture which was in the mind of God.
Na kutoka hapo unaanza kudhihirisha picha ambayo ilikuwa kwenye nia ya Mungu.
Cain could not do that because he did not have that receiver we are talking about.
Kaini hangefanya hivyo kwa sababu hakuwa na hicho kipokezi tunaongea kukihusu.
Even if God had sent the transmission to his heart,
Hata kama Mungu angetuma neno kwa nafsi yake,
his heart was not made for that.
nafsi yake haikuwa imetengenezwa kupokea.
There was nothing there which could catch the revelation.
Hakukuwa na kitu kwenye nafsi yake cha kupokea ufunuo.
I have been saying over the last few weeks that the seven thunders is a language.
Nimekuwa nikisema katika wiki kadhaa ambazo zimepita ya kwamba gurumo saba ni lugha,
And not everybody can understand this language.
na sio kila mtu anaweza kuelewa hii lugha.
The prophet says the book of Revelation is not for everybody.
Nabii Anasema ya kwamba kitabu cha Ufunuo si cha kila mtu, lakini ni kia kikundi ambacho kimehitimu,
It is for a qualified group. It is for a prophetic class.
ni kwa kikundi ambacho ni cha unabii, na hii sio hawa walichagua wenyewe.
And this is not their own choosing. This is how God fixed them before the foundation of the world.
Hivi ni vile Mungu aliwaweka kabla ya misingi ya ulimwengu, wakiwa na kipokezi cha kupokea ufunuo,
With the capacity to get the revelation, with the capacity to receive inspiration of that age.
wakiwa na kipokezi cha kupokea
Uvuvio wa kizazi.
ufufio wa kizazi hicho.
They don't have to be known among the world,
Haistahili wajulikane katika dunia, lakini Mungu anawajua, na Mungu anajua jinsi ya kuwawinda,
but God knows them very well. And He knows where to hunt them out, and He knows how to transmit the revelation to them.
na Mungu anajua jinsi ya kuweka ufunuo ndani yao.
There's a quotation here,
Kuna nukuu hapa,
and we are going to read it from a certain message.
na tutasoma nukuu hii kutoka kwa ujumbe fulani.
The message is called, And the Eyes Were Opened.
Ujumbe ni ya kwamba na macho yao yakafunguka.
He is talking about how information travels.
Nabii anaongea kuhusu vile habari huwa
For example, how a picture is sent
kwa mfano vile picha huwa inatumwa
and comes and it is displayed on the television set.
na inakuja na inaonyeshwa katika TV.
It is a process which is there in between.
Ni mpangilio ambao uko hapo katikati,
It goes from the sending set to the receiving set.
inaenda kutoka kile kitu ambacho kinatuma mpaka kwa kile kitu ambacho kinapokea.
And something similar happens spiritually.
Na kitu kama hicho huwa kinafanyika pia kiroho.
And here he says, I can prove to you that radio is coming through here, two voices.
Naweza kukuonyesha ya kwamba radio inapitia hapa kupitia sauti.
Right now we have voices which are passing here,
Saa hii kuna sauti ambazo zinapita hapa,
but you cannot pick them with the natural senses.
lakini hauwezi kuchukua hizo sauti na mambo ya kawaida, hizi za kawaida.
Hisi za kawaida. If we had a radio here,
Kama tungekuwa na radio hapa,
those voices would strike something which is inside the radio,
sauti hizo zingegonga kitu ambacho kiko ndani ya radio,
and then we would hear those voices when we turn on the radio.
na kutoka hapo tungesikia hizo sauti tukiakisha hiyo radio,
Because there's a device there
kwa sababu kuna kitu hapo ndani
which can receive that voice and process it.
ambayo inaweza kupokea hiyo sauti na itengeneze.
And he says, I can prove to you that pictures are coming through here.
Na nabii anasema naweza kukuonyesha ya kwamba picha zinapita hapa
It won't hit on this tube here.
na haiwezi kugonga hapa,
It won't hit on this.
na haiwezi kugonga hapa.
This crystal on this mic.
Hii microphone, hii kitu ambacho kiko kwenye kipaza sauti hiki,
He was pointing to the things which are around him.
alikuwa anaangalia vitu ambazo zimemzunguka.
For example, this pulpit cannot receive any voices from outside
Kwa mfano, hii haiwezi kupokea sauti yoyote kutoka nje,
because it has no device to receive communication.
kwa sababu haina kitu chochote cha kupokea mawasiliano.
And that is the same thing with the people who are on the face of the earth.
Na ni hivyo hivyo tu kwa watu ambao wako kwenye uso wa dunia.
That is why we have to believe in predestination.
Ndiposa ni lazima tuamini mambo ya kuteuliwa kimbele.
God predestinated the bride before the foundation of the world
Mungu aliteua bibi harusi kabla ya misingi ya ulimwengu,
and knew that when the bride comes to the earth,
na alijua wakati bibi harusi atakuja hapa duniani
she would have the equipment which is needed to receive the voice of God
atakuwa na kifaa ambacho kitapokea sauti ya Mungu,
and then to display whatever has been spoken to her.
na kutoka hapo bibi harusi adhihirishe kile amenenewa.
And he says,
Na nabii anasema
neither will it come onto this piece of material
na haiwezi kuja kwa hiki chombo
because it wasn't made that way.
kwa sababu haikutengenezwa hivyo.
But there is a piece of material who will produce that picture.
Lakini kuna kitu ambacho kinastahili kutengeneza hiyo picha.
There is something which is going to produce that picture which has been sent in the air
Kuna kitu ambacho kitaonyesha hiyo picha ambayo imetumwa hewani,
because it is qualified to receive that.
kwa sababu inastahili kupokea hiyo, inahitimu kupokea hiyo.
And God said some in the church, first apostles,
Na Mungu alituma watu katika, aliweka watu katika kanisa watu mitume, kwanza mitume, kutoka hapo manabii, walimu, wahubiri na
aliweka. First apostles, then prophets, teachers, evangelists, and pastors, wachungaji, all for the perfecting of the church.
wachungaji, kwa sababu ya kukamilisha bibi kanisa.
How could we turn one down and say the other one isn't so?
Tunawezaje kuweka ingine chini, kukataa ingine
Kukataa. And say the other one isn't so?
na tuseme ile ingine sio hivyo?
God does it himself.
Mungu anaifanya yeye mwenyewe.
It is nothing in the world but just yielding yourself to the Spirit.
Si kitu katika dunia, lakini kujipeana tu kwa Roho.
And the Holy Spirit takes from there,
Na Roho Mtakatifu anachukua kutoka hapo, na hujui unafanya nini.
and you don't know what you are doing. It is the Holy Spirit's sovereign work.
Ni kazi tu ya Roho Mtakatifu mwenyewe,
You see, for you and I to manifest Christ,
ili wewe na mimi tudhihirishe Kristo.
we don't have to struggle or even to fast for 40 days.
Hatutakikani tung'eng'ane ama tujifunge chakula kwa siku 40,
You already came with that equipment to this world.
kwa sababu tayari tulikuja na hicho kifaa hapa ulimwenguni.
And the angel of God is here who is a sending set.
Na malaika wa Mungu yuko hapa ambaye ndiye kile kifaa cha kutuma, nawe uko na kifaa cha kupokea.
And you have the receiving set. And what we need to do
Na kile tunastahili kufanya
is just yield ourselves to Him.
ni kujipeana tu kwake mwenyewe.
You see, like these people who believe in yoga.
Unaona kama hawa watu ambao
This is called Eastern meditation.
wanaamini mambo ya kuwaza,
You see, they stay in a place
wanakaa mahali
and they keep silent for a long time.
na wanakaa kama wamenyamaza kwa muda mrefu.
They call it transcendental meditation. It is meditation.
Wanasema ni mambo ya kuwaza.
Many times they open themselves up to any spirit which is passing by.
Mara nyingi wanajipeana, wanajifungua kwa kila roho ambayo inapita,
And of course, demons enter their lives.
na mapepo yanaingia kwenye maisha yao.
But the same thing is supposed to happen now to the Christian.
Na mambo hayo pia yanastahili kufanyika kwa Wakristo,
But you open up yourself to the Holy Ghost.
lakini unajifungua, unajipeana kwa Roho Mtakatifu.
Because you have the receiving set,
Kwa sababu uko na kifaa cha kupokea.
the angel of God, who is the revealer of the mysteries of God,
Malaika wa Bwana ambaye ndiye mfunuzi wa siri za Mungu ako na kifaa cha kutuma.
has a sending set. And so when you are yielded,
Na kwa hivyo wakati umejipeana
and he is sending the transmission to your heart,
na anatuma jambo hilo kwa nafsi yako,
then the potentials which are in you are going to be quickened.
kutoka hapo nguvu ambazo ziko ndani yako zitawekwa hai.
And because you have the same DNA as Jesus Christ,
Na kwa sababu umetengenezwa na yale mambo yametengeneza Yesu Kristo, uko na nia pia ya Yesu Kristo.
you have the same nature as Jesus Christ, and we know that the law of God says
Na tunajua ya kwamba sheria ya Mungu inasema pale Mwanzo 1:11
in Genesis 1:11 that every seed produces forth of its own kind.
ya kwamba kila mbegu inaleta aina yake.
So if the bride has the potentials of Jesus Christ,
Kwa hivyo kama bibi harusi yako na nguvu za Yesu Kristo,
when he transmits this inspiration to the receiver,
wakati uvuvio huu unapelekwa kwenye kipokezi,
coming to the hearts of the elect of God,
inakuja kwenye moyo wa mteule wa Mungu na inagonga nafsi yake.
and strikes their heart, then we expect to see the picture coming forth.
Kutoka hapo unaanza kuona picha ikitokea,
And that picture is the image of Jesus Christ in a people.
na hiyo picha ni sura ya Yesu Kristo ikiwa katika watu.
That is why in the early church,
Ndiposa katika kanisa la mwanzo
people looked at Peter and John and saw they were common men with no education.
watu waliangalia Petro na Yohana wakaona ni watu wa kawaida bila elimu, lakini walikuwa na Yesu Kristo
But they had been with Jesus because they were manifesting the same life which was in Jesus.
kwa sababu walikuwa wanadhihirisha uhai ule ule ambao ulikuwa ndani ya Yesu Kristo.
They had the potentials of Christ.
Walikuwa na nguvu za Kristo, walikuwa na
They had the same DNA. Umbile kama.
umbile ule ule tu wa Yesu Kristo.
And when the inspiration was sent to their hearts,
Na wakati uvuvio ulitumwa kwenye nafsi zao, wakaanza kudhihirisha Yesu Kristo.
they began manifesting Jesus Christ. And you don't have to struggle.
Na haustahili kung'eng'ana,
It is already programmed to be that way by God.
kwa sababu jambo hilo limepangwa kuwa hivyo na Mungu.
He is a sending set.
Yeye ndiye wa kutuma, nawe ni kifaa cha kupokea.
You are the receiving set. And he knows that when your soul is struck by the inspiration,
Na anajua ya kwamba nafsi yako ikigongwa na ufunuo huo
it is going to manifest Jesus Christ.
itadhihirisha Yesu Kristo.
That is why he says that the bride has the potentials of Christ.
Ndiposa anasema bibi harusi yako na nguvu za Kristo.
It's just like an eagle in the skies.
Ni kama tai akiwa angani.
An eagle does not struggle to scale the heights.
Tai hang'eng'ani kwenda juu angani,
Even when it sees a storm coming,
hata wakati anaona dhoruba ikija,
a storm which could break other birds into pieces,
dhoruba ambayo inaweza kuvujavuja ndege wengine
vipande, there is a law in the eagle,
vipande. Kuna sheria ndani ya tai,
and the eagle knows how to set its wing even when there is a storm.
na tai anajua jinsi ya kuweka mabawa yake wakati
Kuna dhoruba.
kuna dhoruba.
So when the eagle sees a storm coming,
Kwa hivyo wakati tai anaona dhoruba inakuja,
the eagle sets the wings in a certain way
tai anaweka mabawa yake kwa njia fulani
so that he uses the storm to his advantage.
ili atumie dhoruba hiyo ili yeye aweze kupaa juu zaidi.
The storm hits from the underside,
Dhoruba inagonga upande wa chini
and the eagle is propelled to higher heights.
na tai anafanywa aende juu kabisa.
The eagle knows how to use even adversity to his own advantage.
Tai anajua jinsi ya kutumia hali ngumu ili yeye aweze kunufaika.
Hali ngumu. That is right.
Hiyo ni ukweli.
So when we come to the Christian today,
Kwa hivyo tukija kwa Mkristo siku hii ya leo,
you need to understand that you have that nature,
unastahili kuelewa ya kwamba uko na nia hiyo,
and we just have to open ourselves to the inspiration,
na unastahili tu kujifungua kwa ufufio,
and then God sends the inspiration our way.
na kutoka hapo Mungu anakutumia ufufio huo, na kuna kitu ndani yako,
There is something which is in you. And when that is struck by the inspiration of God for this age,
na wakati kitu hicho kiko ndani yako kinagongwa na ufunuo wa Mungu wakati huu,
the picture of Jesus Christ, the image of Jesus Christ starts coming up.
picha ya Yesu Kristo, sura ya Yesu Kristo inaanza kuonekana.
And the more he transmits the revelation,
Na vile tu anaendelea kutuma huo ufunuo ndani yako, ni hivyo hivyo tunaendelea zaidi kufanana na Yesu Kristo.
the more we look like Jesus Christ. That is why when the prophet picked up his pen to write the prophetic word,
Ndiposa wakati nabii alichukua kalamu kuandika lile neno la unabii
which has to do with the word and the bride,
ambalo linahusu neno na bibi harusi,
he says that the people, the bride members in the last days,
nabii anasema washirika wa bibi harusi siku za mwisho
will be so much like him,
watakuwa wamefanana sana na yeye,
they even will be in his very image.
hivi ya kwamba watakuwa ni hasa ni ile sura ya Yesu Kristo.
Then he says in another place,
Na mahali pengine nabii anasema
in the message Christ is the mystery of God revealed,
katika ujumbe Kristo ni siri ya Mungu imefunuliwa,
that the head has kept on coming down and down and down all the time,
ya kwamba kichwa kimeendelea kuja chini chini na chini
until we come to a place where Christ has the full preeminences in the bride.
mpaka tunafika mahali ambapo Kristo ako na utangulizi wote ndani ya bibi harusi.
And then we can see the ministry of Christ displayed in the people.
Na kutoka hapo tunaweza kuona huduma ya Yesu Kristo ikidhihirishwa na watu.
That is why we read St. John 14:12 today,
Ndiposa tulisoma Yohana 14:12 leo,
where Jesus said, "He that believeth in me,
mahali Yesu anasema ya kwamba yule ambaye ananiamini,
the works that I do shall he do also,
zile kazi nitendazo yeye pia atazitenda,
and greater works than this shall he do, because I go to the Father."
na hata kazi kuu kuliko hizi atazitenda, kwa sababu mimi naenda kwa Baba.
It is displaying the potentials of Christ which are in the bride.
Ni kuonyesha nguvu za Kristo, nguvu za Kristo ambazo ziko ndani ya bibi harusi.
When the prophet was speaking about the seventh seal,
Wakati nabii alikuwa anaongea kuhusu muhuri wa saba,
he said it was a very mysterious seal,
nabii anasema muhuri huu ulikuwa wa siri sana,
and he advised believers not to put their own private interpretations.
na anaambia waaminio wasiweke tafsiri yao ya kibinafsi.
And of course, there are many people who disobeyed that.
Na kuna watu wengi ambao hawakufuata maagizo hayo,
They put their own private interpretations,
wanaweka tafsiri zao wenyewe
and they produce camps and sects in the message.
na wanatoa vikundi na makambi nyingi katika ujumbe.
Because he said when the hour comes,
Kwa sababu nabii anasema wakati hiyo saa itakuja,
God is going to send this to the people who have a receiver.
Mungu atatuma jambo hili kwa watu ambao watakuwa na kipokezi,
And when this revelation strikes the receiver,
na wakati ufunuo huu utagonga hicho kipokezi,
it is going to produce the picture.
itatoa picha.
And that is a true interpretation
Na huo ndio tafsiri ya ukweli
of the unknown language in the seventh seal.
ya ile lugha ambayo haieleweki katika muhuri wa saba.
We don't need any private interpretation.
Hatustahili utafsiri ya mtu binafsi,
We don't need any man-made interpretation.
hatuhitaji tafsiri ya binadamu.
What we need is for God to send this to the people who have the receiver.
Kile tunahitaji ni Mungu atume ufunuo huu kwa wale wako na kipokezi,
Then when it strikes the soul,
na wakati inagonga nafsi yao,
it starts arranging the picture of Jesus Christ in those people.
inaanza kupanga sura ya Yesu Kristo katika hawa watu.
And God keeps on sending this revelation.
Na Mungu anaendelea kutuma ufunuo huu, na vile tu anavyotuma mara nyingi,
And the more he sends, the more you are transformed to conform to his image.
ni hivyo hivyo unaendelea kugeuzwa kufanana na yeye.
And then you can carry out his commission.
Na kutoka hapo unaweza kutenda kazi zake
Which is, we know the bride today is the final voice to the final age.
ambazo tunajua bibi harusi siku hii ya leo ndio sauti ya mwisho katika kizazi cha mwisho.
We know she is the voice of many waters.
Tunajua yeye ndio sauti ya maji mengi.
She is going to display the full potentials of Jesus Christ.
Yeye ndiye atadhihirisha nguvu kamilifu za Yesu Kristo.
That is what God is doing in this hour.
Hivyo ndivyo Mungu anafanya saa hii,
And you don't have to struggle to be that.
na hustahili kung'eng'ana kuwa hivyo, kwa sababu kibinadamu haiwezekani.
It is impossible humanly. We just need to yield to the sending set,
Unastahili tu kujipeana kwa kile kifaa cha kutuma malaika wa Bwana,
the angel of God, and then he is going to keep on sending this,
na kutoka hapo ataendelea kukutumia,
and there is connection between you and him
na kutakuwa na kushikana kati yake na wewe, kwa sababu mko na maumbile sawasawa.
because you have the same nature. That is why when the Holy Ghost came upon Jesus at the Jordan,
Ndiposa wakati Roho Mtakatifu alikuja kwa Yesu Kristo pale Jordan,
the dove had to come on a lamb. Yule hua had to come on a lamb, not on a wolf or any other animal.
ule huwa alikuja kwa mwana kondoo, si kwa mnyama mwingine yoyote,
Because dove nature and lamb nature are the same.
kwa sababu huwa na kondoo tabia yao ni inafanana.
So you and Christ have the same nature.
Kwa hivyo wewe na Kristo mko na tabia moja,
That is why he has to keep on sending this transmission and this inspiration your way.
ndiposa anaendelea kutumia ufufio huo kila wakati.
And I believe that every brother and every sister who loves God
Na naamini ya kwamba kila ndugu ama dada ambaye anampenda Mungu
always wants to be where the inspiration is going forth.
wakati wote anapenda kuwa mahali ufufio unaendelea.
Always wants to sit under an inspired ministry
Wakati wote anataka kuketi chini ya huduma ambayo ina ufufio,
so that the potentials which are in their lives
ili nguvu ambazo ziko kwenye maisha yao
can be transformed into the image of Christ.
ziweze kugeuzwa kuwa sura ya Yesu Kristo,
And so that we can see a super race and a super church on the face of the earth.
ili tuweze kuona kanisa lililo juu zaidi na ukoo ulio juu zaidi katika uso wa dunia.
May the Lord help us to yield to himself.
Bwana atusaidie kujipeana kwake,
And that is why he says that we should bask in the presence of the Son to be ripened.
na diposa anasema tujiweke wazi mbele ya jua ili tuweze kukomaa.
And we should not try to preserve ourselves.
Na hatustahili kujiweka sisi wenyewe,
We are supposed to bask in the presence of the Son
tunastahili tujiweke mbele ya jua
and to surrender everything to him
na tupeane mambo yote kwake,
so that the fullness of this transmission can finally come into us.
ili ukamilifu wa huduma hii uweze kuja kwetu,
And so we can manifest Jesus Christ
ili tuweze kudhihirisha Yesu Kristo kabla tunyakuliwe.
just before we are raptured. Let us pray.
Tuombe.
Our Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we want to thank you because of the inspiration of the word which you have given unto us in this day. You have a people on the face of the earth. They are not known. They are not prominent people in this world, but they are the sons and daughters of God. Just like Abel, the first man to get a revelation after the fall, they have a receiving set. And I want to ask you, Father, to minister to every brother and every sister continually until we can see the picture which you had in your mind of a perfect church, a super church, and a super race. Brothers and sisters who go forth manifesting the life and also the ministry of Jesus Christ. Help us, Father, so that we can yield ourselves to you. And whatever is hindering our walk with you, Father, help us to overcome that. Remove any leaven and any barrier in our lives so that our communion with you can be unhindered. Lord, help us, help each one of us. Minister to our hearts. You know where there is weakness. And the Bible says that your strength is made perfect in weakness. Bring your perfection into our lives. Transform us, Father, because you are the one who does that by your Holy Spirit. You are the great architect. You are the master designer. May you mold each one of us, Father, to bring forth your image. This morning, you know the needs which are in our lives, the needs of our brothers and our sisters. And I want to ask you, Father, to touch every single brother and every sister, every one of us, Father, and meet our needs. Our help comes from you, Father. We say with David of old, we don't depend on human beings, we depend on you, Holy Father, for our needs. Those who are sick and afflicted and suffering in the body, Father, may the Spirit of God touch them and heal them, because you are Jehovah Rapha. We ask you, Father, to have your way in our lives. Break up the human will and let the mind of Jesus Christ come, Father, perfectly into each one of us. Let us not be led by the carnal mind, but by the mind which was in Christ Jesus. Let us walk in humility, Father, submitting ourselves to the word of God which has been revealed for this age. Because true humility is to be able to submit to the word of God. We give you the glory and the honor, for we pray in the name of Jesus Christ. Amen. I wish you a nice time.
Naomba muwe na wakati mzuri
and keep on staying in the presence of the sun to be ripened
na muendelee kukaa mbele ya jua ili muweze kukomaa
and receiving transmission from heaven.
na
Mawasiliano.
kupokea mawasiliano kutoka mbinguni.
Shalom.
Amani.